Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na Lindi FM, ninakukaribisha tena katika kipindi cha Kimbilia kwa Yesu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Mchungaji John Mnong'one nikikuletea kipindi hiki leo. Na kabla tujaanza, ni ombe, tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, tunakutukuza na kukushukuru kwa kutujalia neema ya pekee na kutupa siku nyingine ya kusikizisha maneno yako ndani ya mioyo yetu. Asante Mungu kwa sababu umeendelea kututunza na kutulinda tangu tulipokutana wiki iliyopita, na siku ya leo tena tunakusihi Roho Mtakatifu, wewe uliyekuwa mwalimu mwema, ukatufundishe yatupasayo sisi wanadamu tunapokuwepo katika ulimwengu huu. Tunakuhitaji Mungu wetu, ukaonekane. Nasimama kinyume na kila kazi za adui, mamlaka za giza na roho zote za uharibifu zikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tupe kibali machoni pako e Bwana, na neno lako likawe na nguvu masikioni mwetu na kuleta msaada katika maisha yetu ya kila siku. Tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Ndugu mtazamaji pamoja na msikilizaji wangu, leo ninakuletea somo lingine katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Somo letu leo linasema kumtazama Yesu. Unaweza ukaona kama narudia somo hili, lakini ni neno tofauti kabisa utakavyoendelea kunisikiliza, tofauti na somo iliyopita. Bwana asifiwe sana. Leo utasoma kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 14 na 15. Biblia inasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Nitarudia tena. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Bwana asifiwe. Kusudi la Mungu ni kwamba mwanadamu awe na uzima wa milele. Na sisi sote tunafahamu maana ya kuwa na uzima wa milele. Maana yake uzima utakaodumu, uzima unaoendelea, usioisha. Manake kuna makao ambayo Mungu ameyakusudia kwa mwanadamu ya milele, eternal life. Na hilo ndio kusudi la Mungu. Sasa nasema kama vile nyoka wa shaba alivyoinuliwa kule jangwani na Musa, vile vile Bwana Yesu hana budi kuinuliwa ili sisi sote tutakaomwamini. Kusudi la kuinuliwa kwa Yesu Kristo ili wanadamu wapate kumwamini. Kwa nini wapate kumwamini? Kwa sababu hakuna njia nyingine isipokuwa Yesu Kristo ya kwenda mbinguni. Yeye anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 14, mimi ndiyo njia ya kweli, njia ya uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yake Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima Yesu ainuliwe katika maisha yetu ili sisi tupate kumwona Kristo ndani ya maisha yetu. Nataka tuangalie mara kiasi kwa muda katika kitabu hiki cha Hesabu 21 mstari ule wa 4 mpaka wa 9. Kwa nini ametajwa nyoka wa Musa kule jangwani? Kwa nini? Nataka tuangalie, maana amewekea kama kumbukumbu. Katika kitabu cha Hesabu 21 mstari ule wa 4 mpaka wa 9, Biblia inasema hivi: wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Bwana asifiwe. Hili tunaliona tatizo lilitokea jangwani, wana wa Israeli walipokuwa wanaendelea na safari kuelekea nchi ya ahadi. Njiani kulikutana na changamoto nyingi, na moja, watu kwa sababu ya safari ndefu walianza kunung'unika ndani ya mioyo yao, na hili jambo lilimkasirisha Mungu, na kwa sababu hiyo wakapata adhabu hii. Wengi wakaangamia kwa kifo, wakafa jangwani. Na baada ya kuona dhambi yao mbele za Mungu, wakatubu, wakasema, Mungu tusamehe, tumekukosea. Na kwa sababu ya kuomba msamaha kwao, Mungu akamwelekeza Musa atengeneze nyoka wa shaba, ili kwamba kila atakayemwangalia yule nyoka wa shaba, zile nyoka zilizokuwa zinawauma wao, maana walitumwa nyoka, watu wakawa wanaumwa na nyoka wenye sumu kali, na wengi wakichomwa na sumu ile walikuwa wanakufa. Kwa hiyo atakayemwangalia yule nyoka wa shaba basi alipona. Na ndio maana tumesoma katika kitabu neno letu la msingi katika kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 14 na 15 kwamba Yesu Kristo hana budi kuinuliwa. Tunaona hiki kilikuwa ni kielelezo cha kipindi chetu cha sasa. Yule nyoka wa shaba anafananishwa na jinsi ambavyo Yesu Kristo ambavyo anapaswa kuinuliwa katika maisha ya wanadamu, ili wote watakaomwangalia Yesu, watakaomtazama Yesu kwa kumwamini, basi watapokea uzima katika maisha yao. Haya manunguniko ya mambo yaliyosababisha wanungunike wana wa Israeli ni kwa sababu ya yale waliokuwa wanapitia. Kwa hiyo wakaanza kuongea kinyume na Mungu, wakaanza kuongea kinyume na mapenzi ya Mungu, na wengi kwa sababu ya kuongea hivyo walikufa. Haya ni maisha ya sasa ya mwanadamu. Mwanadamu kwa sababu ya changamoto anazopitia, kwa sababu hana ushirika na Mungu, anakutana na changamoto nyingi maishani mwake zinazosababisha afanye mambo yasiyompendeza Mungu, afanye makufuru, anafanya mambo ya ajabu, na katika hayo anajisababishia hukumu na hasira ya Mungu juu ya maisha yake. Sasa hawa walisababisha matatizo kwa kunung'unika kwao, wakaanza kuwalaumu, wakaanza kumlaumu Musa na kusema vibaya juu ya Mungu. Wapo leo wanadamu ambao wanakataa kwamba hayupo Mungu, na wengine wanafanya mambo kufuru katika maisha yao kwa sababu hawataki kumtambua Mungu kwamba yupo. Hofu ya Mungu haipo kwa watu wengi duniani leo. Mambo mengi mabaya yanatokea, watu wanauana, watu wanafanyiana mambo mabaya. Tunaona mauaji ya albino, tunaona watu wanafanya makafara kupitia wanadamu wengine, na vitu kama hivyo ni machukizo mbele za Mungu kwa sababu ya mambo yasiyofaa. Lakini Mungu alikusudia mema juu yao, amekusudia mema juu yetu kwa kumleta Kristo katika maisha yetu. Shetani siku zote ni mwongo, na kusudi la shetani ni kuangamiza. Tunasoma katika kitabu cha Yohana 10:10, anasema Kristo alikuja ili tuwe na uzima tele. Kazi ya shetani ni kuchinja na kuua, Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Tunapomtazama Kristo maishani mwetu, tunauona wokovu wa Mungu ndani ya maisha yetu. Tunaona uponyaji wa Mungu ndani ya maisha yetu. Kuinuliwa kwa Yesu msalabani kuna maana mbili kubwa sana. Moja, kwamba Kristo lazima ainuliwe pale msalabani. Ukisoma kitabu cha Yohana 12 kuanzia mstari wa 32 mpaka 33, utaona jinsi ambavyo Kristo ilipaswa ainuliwe msalabani ili sisi wanadamu tupate wokovu, tupate uponyaji. Mstari wa 32 anasema hivi, nikusomee ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu. Anasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Aliyanena haya akionyesha ni mauti gani atakayokufa, kwamba Yesu Kristo akiinuliwa juu, na maandiko anasema aliwambwa msalabani, palikuwa juu eneo la mlimani, ili watu wapate ni kielelezo kwamba sisi sote tukimtazama Kristo tupate kuvutwa na yeye. Anasema na mimi nikiinuliwa, mwenyewe anayasema maneno haya, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Yesu anakupenda, anakuvuta kwake, kwa sababu anajua yale unayoyapitia, mizigo unayoyapitia, shida unazozipitia. Bwana asifiwe sana. Lakini pia Yesu aliinuliwa mbinguni, mawinguni, kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hayo pia tunasoma kwamba Yesu Kristo yuko mkono akituombea. Kwa hiyo kifo cha Yesu na kufufuka kwake na kupaa ni ushindi kamili dhidi ya mauti, dhidi ya kifo. Wale walikufa jangwani kwa kuumwa na nyoka, lakini walipotazama yule nyoka wa shaba walipona. Kifo cha Yesu msalabani ni ushindi wa kifo na mauti kwa mwanadamu, ni ushindi kwa shetani. Tunapompata Kristo na kumtazama Kristo, ushindi unakuwepo katika maisha yetu. Hapo maana yake tumepokea uzima maishani mwetu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Hesabu 2:14-15 kwamba kupitia haya tumepewa uzima. Hesabu 2:14 na mstari wa 15. Kupitia hayo tumepewa uzima katika maisha yetu. Tunapaswa kumwangalia Yesu ili tuwe na uzima kwa kumwamini na kuliishi neno lake. Tunamtazamaje Yesu aliyekuwepo msalabani? Manake ameshatoka msalabani, kile kilikuwa ni kielelezo. Sasa tunamwamini kwa kumwamini Yesu, kuliamini neno lake na kuliishi hilo neno, tunakuwa na uzima katika maisha yetu. Uzima, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, utakuwepo ndani yako kwa kumpata Yesu, kwa kumwamini na kuliishi neno la Mungu katika maisha yako. Pale unapomwamini Yesu Kristo alafu ukachukua hatua ya kulitendea kazi katika maisha yako, utaona uzima ndani yako. Na Biblia inasema wazi, yeye ambaye analisikiliza neno la Mungu katika maisha yake na kulikubali neno la Mungu na kulitendea kazi neno la Mungu, anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Dhoruba zilipokuja, upepo mkali ulipokuja, haukuweza kuiangusha ile nyumba. Dhoruba ni changamoto za maisha. Upepo ni changamoto na mambo mengi ambayo tunakutana nayo tukiwepo duniani. Lakini kwa sababu tunasimama imara na kuendelea kumwamini Bwana Yesu katika maisha yetu, zile changamoto hazituondoi sisi, bado tunakuwa katika uwepo na nguvu na ulinzi wa Mungu usiokoma katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kumwamini Yesu Kristo, tunapaswa kuliishi neno lake ili tuendelee kuyaona matendo makuu katika maisha yetu. Kwa nini tunamwamini Yesu Kristo? Kwa nini umpate Yesu maishani mwako? Wale walioumwa na nyoka, kuumwa na nyoka ni kufananisha ni kwamba matatizo unakutana nayo, shida mbalimbali. Shetani analeta taabu katika maisha yako. Shetani analeta magonjwa katika maisha yako. Shetani analeta misukosuko katika maisha yako.
Haitakoma misukosuko. Bwana Yesu anasema duniani mna dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Ushindi wa Bwana Yesu kwa ulimwengu kuna wafaa kwa wao waliomwamini Yesu Kristo maishani mwao. Bwana asifiwe. Maana njia wataiona, watapata suluhisho ya yale wanayoyapitia kwa kumwamini Kristo au kuishi na Bwana Yesu maishani mwao. Lakini wewe usiyemwamini Yesu Kristo, hizi changamoto lazima zitakuletea shida maishani mwako, shida kubwa. Mambo yako mengi yataharibika, kazini kutaharibika, biashara itaharibika, afya yako itaharibika, familia yako itaharibika, kwa sababu hakuna kwa kukimbilia. Laiti ungelikimbilia kwa Yesu leo, ungeweza kupokea ulinzi na uponyaji ambao Bwana Yesu anasema nitawavuta wote kwangu. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tunapomwamini Yesu Kristo tunatoka katika hali ya mauti. Anasema tunapita kutoka mautini na kuingia uzimani. Tunatoka mautini na kuingia uzimani. Wale waliokuwa na walioumwa na nyoka walikuwa katika hatari ya kifo. Wanaambiwa waangalie ile sanamu ili wapate kupona, watoke katika mauti waingie uzimani. Yesu ameinuliwa juu. Sisi sote tunapomwangalia tunatoka katika mauti, maana sisi sote tumeandikiwa kifo. Biblia inazungumza kwamba wote, Mungu alipoangalia duniani akaona wote tumetenda dhambi, tumeoza, tumekufa, hatufai. Lakini kwa kupitia Yesu Kristo tumebatilishwa, mauti imeshindwa, kifo kimeshindwa, matatizo yameshindwa, changamoto zote zimekomeshwa. Kwa nini? Yesu ametuondoa katika hali ile ya mauti na kutuingiza uzimani. Bwana apewe sifa sana. Kwa kutomwamini Yesu Kristo, sio tu tunakutana na mauti ya mwili, tunakutana na mauti ya kiroho. Sio tu mauti ya mwili na kiroho, lakini mauti inatembea hata katika vitu vyetu vyote. Ndio maana watu wengi biashara zao zinakufa, wanapata changamoto mbalimbali makazini, wanapata mambo mengi wanayafanya yanaharibika, hayakai, hayadumu, yanakuwepo tu kwa muda mfupi alafu yanapotea. Kwa nini? Vile vitu vyao, kwa sababu mwenye uzima wamemkataa, vimebeba mauti, vimebeba mauti. Vitu vyao haviwezi kudumu kwa sababu havina uzima. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, leo hebu uchukue hatua ya kumwangalia Bwana Yesu, ya kumwamini Bwana Yesu, ya kuliishi katika neno lake. Kwa nini? Utasababisha uzima katika maisha yako, uzima katika mwili wako, uzima katika roho yako, uzima katika familia yako, uzima katika biashara yako, uzima kazini kwako, uzima nyumbani mwako, uzima katika kila unachokitenda. Mungu ataweka uzima ndani yake, na Bwana atakusaidia, atakufungulia mambo mengi, atakutetea katika kila eneo, kwa sababu Mungu anahusika na maisha yako sasa. Kuhusika na Mungu, kuhusika na maisha yako kutasababisha wewe uendelee kutembea katika utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 5, nitasoma mstari mmoja wa 24. Biblia inasema, amini amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, kwa nini usichukue hatua leo? Uondoke katika mauti uingie katika uzima. Vyako vinavyoharibika vipokee uzima, vionekane katika uzima. Unajua, ukimpata Yesu Kristo, Mungu anakupa neno lenye mamlaka, analiweka ndani yako. Neno la uzima linakuwepo ndani yako.
Kile unachokitamka kinajaa uzima, kinaumba, kinafanya mambo yawe mema katika maisha yako. Na hili ndio kusudi na mpango wa Mungu wa kutuokoa. Tuwe na uzima, tuinuliwe, tutiwe nguvu, tuimarishe, mambo yetu yapone. Bwana asifiwe sana. Hawa walikufa wengi jangwani. Inawezekana kuna watu walipuuza kumwangalia nyoka wa shaba. Hawa waliopuuza waliishia jangwani wakafa. Lakini yeye aliyeumwa alivyoweza kujikokota akainua kichwa chake akaangalia sanamu ile ya nyoka wa shaba, alipona, alipokea uzima. Bwana asifiwe. Watu leo wanapuuza wanapoambiwa habari za kumpata Kristo katika maisha yao, ili ayaingilie maisha yao, ayabadilishe maisha yao. Na kwa sababu wamepuuza, mauti wanatembea nayo. Mambo yao mengi yanaharibika, magonjwa yanayowapata, mateso mbalimbali wanakutana nayo, uharibifu mwingi uko maishani mwao. Kutokuwa na Yesu Kristo maishani mwako kunampa nafasi adui, kunampa nafasi shetani afanye chochote anachokitaka katika maisha yako. Labda ndugu mtazamaji, unaweza kuniambia kwamba shetani hawezi kukufanya chochote kwa sababu labda unaenda umejizingira kwa madawa ya uganga na nini. Lakini nikwambie neno moja, Biblia inasema ufalme hauwezi kujifitini. Shetani hawezi kujifitini mwenyewe. Hawezi, wewe huwezi kujizingira kwa shetani wakati shetani anataka aharibu maisha yako. Ni vitu vya muda mfupi tu labda, lakini baadaye ataletwa mwingine aliye mkubwa zaidi kukuharibia maisha yako, kwa sababu hizo ndio kazi za shetani. Mahali pekee mwanadamu ambapo anaweza akawa salama ni kukimbilia kwa Yesu. Ukikimbilia kwa Yesu ni mahali pekee ambapo utakuwa upo salama, kwa sababu hakuna nguvu iliyo juu ya Yesu Kristo. Hakuna nguvu inayomshinda Yesu Kristo. Haleluya. Lazima umkubali Kristo ili upokee ushindi, umpate Yesu maishani mwako. Ukimpata Yesu yote, ukimtazama Yesu, utakutana na neema ya Mungu katika maisha yako ambayo itasababisha usiangamie, usiharibikiwe, uendelee kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Neema ya Bwana itaendelea kuwa juu yako. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi tumejifunza habari za Petro wakati Yesu alimruhusu kutembea katika maji. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 14 kuanzia mstari wa 25 mpaka 31, anazungumza juu ya Yesu alienda kuomba, akawaambia wanafunzi wake watangulie kuvuka mpaka ng'ambo, lakini njiani akawafuata akitembea kwenye maji. Walitishika walipomuona, lakini akamwambia msiogope, ni mimi. Petro alisema hivi, kama ni wewe Bwana, niruhusu na mimi nitembee nikufuate. Akamwambia njoo. Petro alianza kutembea juu ya maji, hatua ya kwanza na ya pili. Lakini baadaye, kwa sababu yuko kwenye bahari, katikati ya bahari kulikuwa na mawimbi. Aliposikia mvumo wa wimbi linalokuja, aliacha kumtazama Yesu, akatazama mawimbi. Hofu ikamjia, na hofu ikaruhusu yeye kuanza kuzama. Ndipo alipopiga kelele, Bwana Yesu niokoe. Kwa nini Petro alianza kuzama? Alipoona mawimbi, hofu ilimwingia. Aliacha kumwangalia Yesu, akaanza kutazama mawimbi. Mara nyingi mwanadamu anaangalia matatizo anayokutana nayo, Changamoto anazokutana nazo. Inawezekana unapata ushauri usio mzuri, ushauri mbaya, kwa sababu ya changamoto unazopitia, kwa sababu ya magonjwa ambayo umekutana nayo kwa muda mrefu, kwa sababu ya changamoto ya biashara unazofanya. Unafanya biashara inaharibika, mtaji unapotea. Unatafuta tena mtaji, unajaribu kufanya biashara inaharibika, mtaji unapotea. Kila unachokifanya hakikai. Wengine wanajaribu kupata uzao, lakini ndani ya maisha yake hapati mtoto, anaharibikiwa, anaharibikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hana Yesu katika maisha yake, hana mtu wa kumsaidia. Mwingine anajaribu kila anachotaka kufanya katika maisha yake. Mwingine anataka kuendelea na masomo, lakini anaanza haendelei, amalizii. Mwingine anaanza kufanya miradi mbalimbali katika maisha yake, lakini hakamilishi. Unaona kwa nini? Changamoto za dunia. Na tunazitazama hizo na kutafuta namna gani tutajikwamua. Tumemwacha Bwana wa uzima, yeye anayetuliza dhoruba na kufanya mambo yote yakawa shwari. Bwana Yesu asifiwe. Petro aliacha kumtazama Yesu, akaanza kuzama. Wote ambao hawajamwamini Yesu Kristo maishani mwao, mambo yao mengi yanaharibika, kwa sababu Bwana wa uzima hayupo katikati ya maisha yao. Na hata wale ambao mambo yao yanaonekana yamekaa vizuri ni kwa muda mfupi tu, hayadumu. Mwingine anapata nafasi ya kumharibia kwa chuki, kwa fitina na namna zote ambazo shetani anaziruhusu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya Petro kutembea juu ya maji ilifichwa juu ya macho yake. Macho yake ndio yalisababisha ama aendelee kutembea kwenye macho kwa kumtazama Yesu, lakini kugeuza kwake macho kuangalia kwingine kulisababisha aanze kuzama. Ndugu yangu, unazama, mambo yako mengi yanaharibika kwa sababu hujaamua kwa dhati kutoka moyoni mwako kwamba leo nataka kumpa Bwana Yesu maisha yangu, ili Yesu aanze kushughulika na mambo yako yote. Aanze kushughulika na biashara yako, aanze kushughulika na mambo yako mengi katika maisha yako, ndoa yako. Mtu mmoja alitoa mfano mzuri sana. Akasema mtu mmoja akaamua, aliposikia habari za Yesu zinanenwa juu yake na jinsi ambavyo angefaa kuingilia maisha yake, akasema basi Bwana Yesu nakukaribisha nyumbani mwangu. Akamkaribisha Bwana Yesu nyumbani kwake, lakini akamweka sebuleni. Akasema hapa ndio mahali pako. Akamwacha usiku alipokuwa baada ya kuongea, akaenda kulala chumbani kwake. Chumbani kwake shetani akapita huko kupitia sebuleni, akamfuata chumbani. Kukawa na mapigano usiku kucha mpaka asubuhi. Asubuhi anakuja anaamka, anasema Bwana Yesu, mbona hukuja kunisaidia chumbani? Shetani alikuja amepambana na mimi sana. Bwana Yesu akamwambia, wewe umenipa tu na eneo hili ndio liko salama. Lakini hapo akasema basi nakupa na chumba kingine hiki. Lakini chumba chake hakutaka kumpa. Bwana Yesu akatawala chumba kile. Usiku uliofuatia akapata shida ile ile, shetani akaja. Mwisho alipojua akasema, sasa Bwana Yesu, ninakupa nyumba yote uimiliki na kuitawala. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona ni mfano mzuri sana wa maisha ya mwanadamu. Mara nyingi hatumkaribishi Yesu katika maisha yetu kikamilifu. Kuna maeneo tunamtaja Yesu, kuna maeneo Yesu hatujamruhusu ashiriki katika maisha yetu. Hatujaikabidhi biashara yetu kwa Yesu. Hatujaikabidhi ndoa yetu kwa Yesu. Hatujawakabidhi watoto wetu kwa Yesu. Hatujakabidhi kazi zetu kwa Yesu. Kwa hiyo kuna maeneo Yesu haruhusiwi kugusa, na maeneo hayo yameleta uharibifu katika maisha yetu. Hebu mpate Yesu leo na umkaribishe katika maisha yako kikamilifu, ndipo utaanza kuona matendo makuu, utaanza kuona wokovu wa Mungu katika maisha yako.
Kuacha kwake kumwangalia Yesu huyu Petro na kuanza kuangalia upepo kulikwamisha safari yake ya kutembea juu ya maji. Ni kweli alikuwa anatembea juu ya maji vizuri, lakini kuacha kumwangalia Yesu kulisababisha safari ya kutembea juu ya maji ikwame, isiendelee tena, isidumu. Haleluya! Upepo ulimwondoa Petro katika kusudi lake. Mambo mbalimbali, changamoto tunazokutana nazo zinatuondoa sisi kutimiza makusudi yetu ya maisha yetu. Wengine wamekatishwa maisha yao ghafla kwa sababu hawana Yesu maishani mwao. Adui alipowaonea wivu na maendeleo aliyokuwa nayo, na kwa sababu hawakuwa na ulinzi, walifanyiwa mambo mengine. Wengine walichawiwa wakapoteza maisha yao. Wengine walivamiwa na maadui zao wakapoteza maisha yao. Makusudi yako utayafikia wewe mwenyewe kwa nguvu zako. Huna nguvu za kujilinda, huna uwezo wa kusababisha ufikishe pale ambapo umekusudia. Bwana apewe sifa sana. Kwa nini unamhitaji Yesu Kristo? Ili lile ambalo ulikusudia katika maisha yako lifikie. Najua una mipango mizuri kwenye biashara yako, utafika pamoja na Yesu. Najua una mipango mizuri kazini kwako, utafika pamoja na Yesu. Najua una mipango mizuri na familia yako, itafika pamoja na Yesu. Bila Yesu hakuna chochote utakachofikisha kwenye hatua ya kufanikiwa na ukamilifu. Hautaweza kufikia. Upepo lazima utakuharibia. Upepo lazima uje. Lakini tunapoendelea kumwangalia Yesu Kristo, tunakuwa na ushindi. Upepo hauwezi kutuletea madhara. Kwa nini? Tunaye wa kumkimbilia. Haleluya. Upepo unaweza ukakatisha ndoto zako. Ndoto zako zinaweza zikakatishwa kwa sababu huna Yesu maishani mwako. Huna Mungu wa kukutetea, kukulinda. Kwa wale ambao wanasoma Biblia, kuna habari za Yusufu ambaye Mungu alimponyesha ndoto ya mambo yajayo. Shetani alijaribu kuikatisha ndoto yake. Haleluya. Wengine wanasema unapompiga teke chura unafikiri kama vile unamuondoa, lakini unamsaidia safari yake, ndo anazidi kuruka aende mbali zaidi, unaisogeza mwendo wake. Shetani atakuwa anasogeza mwendo wako kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Mkimbilie Yesu. Mkimbilie Yesu. Zaburi 46 mstari ule wa kwanza na wa pili anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Anasema mstari wa pili, wala kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Kwa nini hatuogopi? Kwa sababu Bwana ni kimbilio letu, ni msaada wetu, ni nguvu yetu, ni ushindi wetu, ni uponyaji wetu. Yeye ataendelea kututetea, yeye ataendelea kutushindia, yeye atasababisha mwendo wetu siku zote ukamilike. Bwana apewe sifa sana. Ndugu mtazamaji, unamhitaji Yesu. Tupo katika ulimwengu wa uharibifu mwingi. Dunia ina mambo inataka tuyaendee. Ulimwengu unataka mambo tuyaendee kwa jinsi style ya maisha. Na dunia imechukua kasi kubwa kuelekea uharibifu. Biblia anasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Inawezekana njia unazoziendea zinakupelekea mwisho wako. Mungu amelileta neno hili kwako kustopisha uharibifu unaokuelekea, kukustopisha, kukusimamisha ile mauti unayoiendea.
Unafikiri uko salama kwa sababu mambo yako mengi yanaenda vizuri. Unafikiri uko salama kwa sababu kila kitu kiko shwari. Lakini adui atakujia ghafla kama mtego unasavyo. Wakati watu wanaposema kwamba kuna shwari, kuna amani, Biblia inasema ndipo uharibifu unapowajia ghafla. Bwana Yesu anakuhitaji ili akuokoe, ili akuponye, ili akutetee, akushindie, akupe neema ya uzima katika maisha yako. Upepo unavuma kwa muda tu, sisi tunapaswa kuendelea mbele. Changamoto zipo katika maisha, lakini tunapaswa kuendelea mbele. Tunapaswa kuwa na Yesu Kristo ndani yetu. Huwezi kusonga mbele, huwezi kuendelea mbele kama una Yesu. Unamhitaji Yesu maishani mwako ili uondoke katika uharibifu ambao adui amekusudia maishani mwako. Shetani amekusudia mabaya juu yako. Ndugu mtazamaji, wewe unaniangalia, kwa sababu Yesu hujamchagua kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mabaya yako mbele yako. Mabaya yamekusudiwa katika maisha yako. Ujumbe huu umefika kwako ili kukuokoa, kukusaidia. Usisubiri wakati utakapofika, utakuwa umepata hasara kubwa. Tena utasema, laiti ningelisikia lile neno, ningeliokolewa. Lakini kwa sababu hukulisikia, huwezi kuona wokovu wa Mungu katika maisha yako. Dunia imeharibika. Biblia inasema dunia ni kama mlevi, imelewalewa, inawayawaya kama mlevi. Mambo mengi, matukio mengi yanayotokea duniani sasa, unajua kabisa kabisa bila Yesu maishani mwako, bila Mungu kuingilia kati maisha yako, hauwezi kuwa na ushindi. Hutaziona baraka za Mungu maishani mwako. Hutauona uponyaji wa Mungu maishani mwako. Hutaiona neema ya Mungu ikikuokoa katika maisha yako. Tunapaswa kumtazama Yesu. Unapaswa kumtazama Yesu ili neema ya Mungu isikupungukie. Napenda kusoma maandiko fulani katika kitabu cha Waamuzi kabla sijafanya maombi kwa ajili yako, sura ile ya 5. Biblia anasema, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Manake tuendelee na Mungu wetu. Umtazame Bwana Yesu ili neema ya Mungu iendelee kuwa juu ya maisha yako, ili Mungu aendelee kuyaokoa maisha yako na kuyaponya. Ujue kwa ajili ya ugumu wa safari watu walianza kunung'unika. Wana wa Israeli walinung'unika, waliona, walidhikika, walianza kupata shida. Mungu akawapa suluhisho kwa kumwangalia nyoka wa shaba. Kuna mambo mengi unayoyapitia sasa yanakufanya unung'unike moyoni, uwe na huzuni. Unapaswa kumwangalia Bwana Yesu. Yeye amesema atakapoinuliwa atawavuta wote kwake. Mimi nimevutwa na Yesu maishani mwangu na sijajuta tangu nilipomjua Kristo maishani mwangu. Yeye ameendelea kunitendea mambo mengi makubwa. Wakati mwingine nimeshindwa kuelewa, nikasema, je, kama si Kristo kuwepo maishani mwangu ingelikuwaje hapa? Bwana amenivusha na pale na hapo na kule. Bwana apewe sifa sana. Wewe pia ukimkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako leo na kujikubali kuyatoa maisha yako kwa Kristo, basi Mungu atakutendea mambo mengi ya ajabu. Na mimi ningependa leo nikuombee ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu. Wiki iliyopita nilipofanya maombi, Wengi walinipigia simu, mchungaji, niliongozwa sala ya toba. Ulipoongozwa sala ya toba na mimi nilikubali ile sala ya toba, naamini Bwana Yesu sasa ameniokoa, nichukue hatua gani sasa? Nikawapa ushauri jambo la kufanya. Inawezekana na wewe leo pia ukiyasikiliza hii sala napokuombea, Bwana atayaingilia maisha yako, atayabadilisha, atayageuza, kwa sababu Kristo ataingia maishani mwako. Mimi nimemleta Kristo kama alivyo kwako, lakini Yesu akiingia kwako, yeye atajifunua zaidi, atakutendea mambo makubwa ya ajabu ambayo hukutegemea katika maisha yako. Na unaweza ukasema, hivi kwa nini nilichelewa kumpata Kristo maishani mwangu? Haujachelewa. Saa iliyokubalika ndiyo sasa. Saa ya wokovu wako ndiyo leo. Funika macho yako sasa, weka mkono wako kwenye moyo, nami nitakwenda kuomba kwa ajili yetu. Nifuatishe sala hii. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kusema nami mchana wa leo. Asante kwa neno lako la uzima. Ninakuja kwako Yesu kwa toba. Nisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na zile ambazo sijazikumbuka. Bwana Yesu, unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mali yako tangu sasa. Anza pamoja nami maisha mapya, e Bwana Yesu. Niongoze katika mapito na njia zangu zote. Ninajikabidhi mikononi mwako Yesu, yaokoe na kuyaponya maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniponya. Asante Yesu kwa kunipa uzima. Kwa maombi haya uliyoyafuatisha, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, Yesu amekuokoa. Yesu ameingia katika moyo wako na kuyabadilisha maisha yako. Yeye ataendelea kuwa Bwana na Mwokozi. Unachopaswa kufanya sasa, tafuta kanisa la kiroho litakalokusaidia wewe kuendelea kudumu katika mafundisho na kuukulia wokovu, kwa sababu lazima ukue. Maandiko yanasema tunapompata Yesu Kristo tunakuwa katika hali ya uchanga, lakini tunapoendelea kumwamini Yesu Kristo tunaendelea kukua, kuukulia wokovu ili udumu katika neema ya Mungu. Tafuta kanisa ambalo wanaamini habari za wokovu. Ukilipata kanisa kama naloabudu mimi la EAGT sawa, lakini kama alipo karibu, tafuta lingine lililo karibu lako na Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe. Na sasa ningependa niombe kwa wote wenye shida mbalimbali, wenye magonjwa na mateso na mahitaji mbalimbali. Hao nitakwenda kuomba kwa ajili yao. Na wewe unayekubali kuombewa sai, mwamini Yesu kwamba ataingilia maisha yako. Kuna mmoja nilimwombea, alipiga simu kwa kushuhudia, Mungu amemsaidia. Tumbo lake lilikuwa limefungwa kwa ajili ya uzao, na sasa anaona mabadiliko na Mungu anaenda kumtetea. Mwingine alikuwa mgonjwa, alipiga simu saa ile, Mungu alimponya. Na wewe ndugu mtazamaji, hata kama unaumwa, mwamini Mungu kwamba kwa kupitia imani ulionayo Bwana Yesu anakwenda kukuponya sasa. Kama unaumwa mahali popote pale, weka mkono wako pale panapouma, kama ni kichwa, kama ni tumbo, kama mahali popote pale, mwamini Mungu. Kama ni kansa, weka eneo lile ambalo unaamini kwamba hapa ndipo penye shida. Lakini kama unahitaji lingine tofauti, labda kazini, labda katika ndoa yako, labda katika kitu chochote, hebu weka mkono wako kwenye moyo, lakini mwamini Mungu kwamba unapokwenda kuomba, Mungu anakwenda kufanya jambo katika maisha yako. Sasa tuombe. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mtazamaji huyu na msikilizaji, ndugu yangu huyu ambaye yuko tayari sasa kupokea kutoka kwako Mungu uliye hai. Wewe umetufundisha kuomba kwa jina lako Yesu Kristo, nasi tunapokea yale mahitaji yetu. Ndugu yangu aliye mdhaifu na mgonjwa, Namleta mbele za uso wako Bwana, nikikemea kila kazi za shetani, mamlaka za giza, nguvu za adui, uchawi na ushirikina, kazi zote za shetani naziapisha katika jina la Yesu Kristo, zikamwachie toka utosi katika uwayo, toka utosi hata uwayo. Bwana mpe uzima. Navunja kila falme, navunja mamlaka wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, zikamwachie katika jina la Yesu. Nguvu zote za mapepo na majini, toka, achia kwa jina la Yesu. Maumivu ya kichwa, maumivu ya kinywa, maumivu ya kifua, maumivu ya tumbo, maumivu ya miguu, katika jina la Yesu yakamwachie kuanzia sasa. Nguvu za udhaifu katika mwili, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mateso aliyo nayo yakamwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wewe uliye mdhaifu, Bwana Yesu akuguse na kukuponya uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru sasa kansa ikamwachie, kansa ya damu, kansa ya mifupa, kansa ya mapafu, kansa ya ini, na iamuru katika jina la Yesu ikamwachie. Toka pepo mauti, toka mauti, toka pepo mauti, toka pepo mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa unaompelekea mauti yake na iamuru katika jina la Yesu, na iamuru katika jina la Yesu, na iamuru katika jina la Yesu ikamwachie. Apokee uzima, apokee uzima, apokee uzima kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Uwe mzima tangu sasa. Baba, namkabidhi na huyu aliyetasa, ukalifungue tumbo lake katika jina la Yesu Kristo, ukampe uzao kwa jina la Yesu Kristo. Weka uumbaji ndani yake katika jina la Yesu. Mimba zinazotoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na ifunga ile roho ya uharibifu ndani ya tumbo lake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, kampe uzao wa kiume na wa kike katika nyumba yake, baraka ya uzao ikawemo nyumbani mwake. Baba, nakushukuru, nakutana na kila hitaji la kila mmoja wetu, kazini kwake, kwenye biashara yake, katika ndoa yake, katika vyote alivyo navyo. Mungu, namkabidhi mikononi mwako. Bwana Yesu, ingilia kati, uharibu kila kazi ya adui, uchawi na ushirikina, mikosi na balaa, vyote ninavifunga, havina mamlaka juu yake kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana akufungue na kukuweka huru, akutengenezee njia mbele yako upite kwa salama. Na kushukuru Mungu. Ninaomba baraka kwa ajili ya wote waliokuwa wanasikiliza maneno haya. Bwana, wabariki katika maisha yao, bariki katika ndoa zao, bariki katika masomo yao, bariki makazini kwao, bariki biashara zao, bariki na kuziponya afya zao katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikaendelee kuwafunika wote, watunze, walinde, waponye na kuwatetea. Hata kama kuna mtego wa siri uliowekwa juu ya msikilizaji, juu ya mtazamaji, na ifuta ratiba ya shetani kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu nafuta ratiba yako shetani. Huna fungu, huna nafasi, huna mamlaka juu yake katika jina la Yesu. Maadui zake wakawe maadui zako Mungu, mlinde na kumtunza, mponye na kumwokoa, mtetee na kumshindia. Ninamweka mikononi mwako katika jina takatifu lake Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaomba wote tuseme amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, kwa maombi haya ninaamini nitapokea shuhuda nyingi kutoka kwenu kwamba Bwana Yesu ametenda mambo makubwa ya ajabu katika maisha yako, afya yako, kazini, katika biashara na mambo mengi. Hebu mtazame Yesu, usimwache. Yesu huyu atakuwa kimbilio na msaada katika maisha yako siku zote. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji John Mnong'one kutoka kanisa la EAGT pale nyumba 300 Kisasa Mwangaza, Dodoma. Karibu sana, kama ukitokea kufika utatukuta pale. Lakini pia inawezekana una maswali, kuna mambo ungependa kujua, unahitaji maombezi zaidi, pia nikupe namba yangu ya simu 0754479789. Tarudia tena 0754479789. Basi nikuage mpaka wiki ijayo tena wakati kama huu. Mungu akubariki. Amen.